Kujali pamoja na maneno yao, yeye alichojua ile senti 2.5. Niliwaambia jana, wakati mimi nakuwa tulikuta pesa yenye tundu ndani, kulikuwa na pesa ina tundu. Nilikuta hizo pesa na zilikuwa zinanunua vitu, baadaye ikapanda kukawa na pesa inaitwa sumni. Watu hawajui sumni, na ilikuwa tunaenda nayo dukani sumni. Mchungaji wangu hajui. Naweza kusimulia sumni. Nakumbuka tulikuwa tunapewa shilingi moja moja, unaenda dukani na unarudi na chenji ya sumni. Nakumbuka tukishavuna kahawa kule kijijini, baba anauza alafu anatupa ile inaitwa shilingi 5. Wewe inaitwa watu tunaita dara, ina pembe hivi, wewe unapewa dara. Hey. Nakumbuka tuko karibu na Uganda, ulikuwa unachukua hiyo dara, tunavuka tunaingia sisi kwetu kwenda Uganda, unaenda kwa miguu, unafika mpakani, tunanunua viatu vinaitwa cha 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 cha, yani vina cha cha cha, ni viatu vya mpira, alafu vina nani huku kama meno hivi, na ukivaa cha cha cha, mtaa mzima unajua umevaa cha cha cha. Sasa yule mwanamke amekuja na fedha ya namna hiyo, ndio alionayo. Alafu kuna matajiri wamekuja na maburungutu. Sasa Yesu, yule mama aliona thamani, ndio maana akaileta tena kwa moyo unyenyekevu, lakini wale matajiri hawakuona thamani, na inawezekana kuhani wa zamu hakuona thamani. Yesu peke yake ndiye aliona thamani ya ile sadaka. Inawezekana kabisa hawakuona thamani, na kama ni matangazo wasingeitangaza, wasingeweka kwenye matangazo aliyetoa leo sumni, wangetangaza ile kubwa. Kwa hiyo kwa yule mwanamke ile sadaka yake ilikuwa na thamani mbele za Mungu, na yeye aliona thamani hiyo na Mungu akaona thamani, na ndio maana Yesu akasema njoo, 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 njoo. Ninajua hata leo Yesu anafanyaga hivyo, tukileta sadaka anawaita mitume na manabii walioko mbinguni, anawaambia twende pale Mizeituni, ni wakati wa kutoa sadaka. Wanakusanyika hapa mbele, hatuwaoni. Anawakalisha kikao, anawapiga lecture, anasema mnamtazama yule ametoa kila alichokuwa nacho, mnamtazama yule hii ametoa sadaka, lakini alikuwa anaitaka sana, lakini akaona ni bora aitoe kwa sababu anataka kuwa ni partner na wangu, akawaonyesha hiyo thamani. Bwana asifiwe. Okay. Ukitaka kujua thamani ya hicho ulicho nacho, angalia ukikipoteza unasikiaje ndani yako. Mwanamume kama huoni thamani ya mwanamke, omba afe kama unataka, ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Ukidondosha 500 hapa, bwana, tuendelee na safari hiyo, sio fedha ya thamani. Lakini ukadondosha 500 ukaka kule Wachaga wanasema kera wewe, sijui Wasukuma wanasemaje. Umedondosha 500 ukasema jamani wewe, afu wanakuuliza huku unga uliona nini? Unawaambia nimedondosha 500. Mimi nilifikiri umeona nyoka. Ni 500. Na hizi kelele zote sema ndio ni 500. Nilikuwa naitafuta, ndio nilikuwa nayo ninunue unga robo nile. Tunakwenda pamoja wapendwa watu wa Mungu. Sitaki nikaa hapo sana. Kwa hiyo Mungu anakuwa anataka kufanya kazi pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine hapo, kumbuka tu jambo la kwanza. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu na kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya, unakuwa ni mshirika na Mungu. Na unapokuwa mshirika na Mungu kupitia sadaka yako, vyanzo vyako vyote vya mapato vinaingia au vinaingizwa kwenye ushirika na Mungu kupitia wewe. Ngoja tutumie mfano. Haya, huyu ni mchungaji Ina. Yeye ni mchungaji. Kwa hiyo mwisho wa mwezi anapewa posho. Hapa ana shamba la mpunga. Anafuga kuku wa kisasa.
Una mpango wa kufuga? Ana ng'ombe wa maziwa, ana duka la jumla pale Kakora. Sasa msije mkatoka hapo mkaanza kuniuliza maswali. Alafu amewekeza mahali fulani, kwa hiyo ana faida yake. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unapotoa sadaka unaingia kwenye ushirika. Sasa vile vyanzo vyako, tafuta mbele kidogo, vyanzo vyako vya chakula, vya mapato vinaingizwa kwenye ushirika na Mungu kupitia mchungaji ambaye amevileta mbele za Mungu kwa ile sadaka. Mnanielewa? Okay, sawa. Sasa tuseme hivi, mchungaji akaamua anapata mshahara alafu anatoa sadaka kwenye mshahara. Akivuna mpunga atoi sadaka kwenye mpunga. Anafuga kuku anauza atoi hiyo sadaka. Ana duka kule Kakora anapata faida atoi sadaka. Ana sijui nini atoe ile sadaka. Kwa hiyo sikiliza, kazi yake ile ya uchungaji pale anapopata mshahara ina ushirika na Mungu, lakini vitu vingine havina ushirika na Mungu. Wangapi mnanielewa? Havina ushirika. Ushirika unakuja kwa huyu mchungaji kuamua kuvipeleka mbele za Mungu. Usiseme mimi natoaga sadaka kwenye mshahara, sawa, hiyo ni sehemu moja, lakini hivi vitakapotolewa sadaka vinaingizwa kwenye ushirika. Kwa hiyo Mungu anapoviona anaviona kama ushirika vilivyoletwa kwake kupitia mchungaji, lakini aking'ang'ania tu atatoa kwenye mshahara tu, hivi Mungu ana ushirika. Sikiliza sentensi. Kwa hiyo kitakachotokea chochote kwenye hivi, Mungu hahusiki. Usiniambie nilinde ya mahali ambapo si chakula. Bwana asifiwe. Nimesema sentensi hii. Usimwambie Mungu alinde mahali ambapo hafaidiki. Mungu analinda mahali anapofaidika. Kwa hiyo atailinda kazi yake kwa sababu anaitolea sadaka kinachokipata, lakini huku kwingine Mungu hatahusika. Hatahusika. Kwa nini? Kwa nini? Hana uhusiano navyo kisadaka. Sema kisadaka. Sema kisadaka. Wangapi mnanielewa mpaka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuwa na uhusiano navyo. Kumbuka anasema nasi twajua Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo huku Mungu akitazama anasema mimi sihusiki, huku mimi sihusiki, lakini kwenye kazi yako huko ndo nahusika tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Mimi mke wangu ni mwalimu bado anafundisha, mimi nimeshaacha habari za shule, nimeajiriwa na Mungu moja kwa moja huko. Sasa nikipata huku natoa na sadaka. Pale nyumbani wakati tunaanza kufuga, tulianza kufuga, tuna kuku, kondoo. Sasa kondoo wa kwanza tuliyempata pale nyumbani, tuliazimia ndani yetu kwamba akizaa yule kondoo wa kwanza ni mali ya Mungu. Kwa hiyo akazaa dume, akakua, akakua, akakua. Sasa Mungu akatuelekeza tunataka kutoa sadaka, akatuelekeza mahali pa kutoa ile sadaka. Hapo unajua Mungu alituelekeza tuipeleke kwenye kitoto cha watoto waliolawitiwa, wamekaa katika mazingira magumu. Nafikiri ilikuwa kama Krismasi hivi. Kwa hiyo tukaipeleka ile kondoo nzima, tukapeleka na mchele na mafuta na visoda, vitu vichache. Baada ya kama siku 6, mke wangu akaota kondoo yule amerudi nyumbani. Amefika getini, geti likafunguliwa, akaingia nyumbani, akaenda moja kwa moja kwenye zizi. Ananisimulia asubuhi. Najua nilipoamka nikapiga simu kama jamani, mnaendeleaje kwenye hicho kituo? Tunaendelea vizuri, za kweli vizuri. Nikamuuliza, hivi ile sadaka ya Au ipo? Maana akili yangu ilikuwa inaambia kwamba inawezekana hiyo kondoo imetoroka. Sasa naangalia nyumbani ilipokuwa imepelekwa, nauliza imewezaje? Akasema isee, watoto walikuwa wamekula. Hai, Mungu abariki hilo zizi. Nikasema namshukuru Mungu. Alafu nikamwambia hivi, ni mtumishi mmoja, nikamwambia mama, naota ndoto yule kondoo amerudi. Akasema lazima watarudi. Mungu anakuonyesha kwamba ameingia kwenye hilo zizi na atakurudisha wale kondoo, atawarejesha. Wewe umeleta moja na kuambia atarejesha, sio muda mrefu. Na walikuwa ni kondoo kama wawili, sasa hizi wako 10 na mbuzi.